Dakika 30 kabla ya kushiriki tendo la ndoa, tumia vyakula hivi, vitakusaidia kuongeza hamu ya kushiriki tendo la ndoa, vitasaidia kuongeza stamina yako ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia vitakupa uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa zaidi ya mara moja, yani bao tatu nne bila shida yote. Chakula cha kwanza, hakikisha unatumia chocolate nyeusi. Katika chocolate nyeusi kuna madini ambayo yanajulikana kwa jina la flavonoid, ambayo haya yana uwezo sana katika kusaidia kuongeza stamina kushiriki tendo la ndoa na ukajikuta una uwezo wa kushiriki tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Mwanaume, hakikisha unatumia japo kipande kimoja cha chocolate nusu saa kabla ya kushiriki tendo la ndoa, itakusaidia kuweza kushiriki tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Lakini chakula cha pili, hakikisha unatumia ndizi mbivu nusu saa kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Katika ndizi mbivu kuna madini muhimu kama vile vitamin B pamoja na magnesium, ambazo hizi zina msaada mkubwa sana katika uzalishaji wa homoni wa kiume na kukufanya wewe mwanaume kuwa na hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Hakikisha unatumia ndizi japo moja nusu saa kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini chakula cha tatu, hakikisha unatumia parachichi. Katika parachichi kuna omega 3 ambayo hii ni muhimu sana katika kusaidia uzalishaji wa homoni wa kiume, yani testosterone, na kukupa wewe nguvu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Hakikisha unatumia japo kipande kimoja cha parachichi, itakusaidia sana kubusti hamu yako ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini aina nne ya chakula ambacho unapaswa kutumia ni tikiti maji. Tikiti maji ni Viagra asilia ambayo wewe inaweza kukusaidia kuongeza hamu ya kushiriki tendo la ndoa na kukupa uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Mwanaume, hakikisha unatumia kipande kimoja nusu saa kabla ya kushiriki tendo la ndoa, itakusaidia sana kuweza kusaidia kuongeza hamu na uwezo wa kurejea tendo la ndoa. Lakini aina ya tano ya chakula ambacho unapaswa kutumia ni kutumia asali. Katika asali kuna sukari maalumu ambayo inajulikana kwa jina la complex sugar, ambayo sukari hii ina uwezo wa kuongeza nguvu maradufu kuliko sukari nyingine yoyote katika mwili wa mwanaume. Mwanaume, hakikisha unatumia kijiko kimoja cha asali kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Itakusaidia sana kuweza kubusti hamu yako ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia itakupa uwezo wa kuweza kushiriki tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Lakini chakula cha sita unachopaswa kutumia ni kutumia tangawizi. Tangawizi unaweza ukaiblend na kuichanganya na maji na kuamua kunywa kama ni juisi ya tangawizi au kuikata vipande vipande na kuvitafuna. Vyote hivi inaweza kukusaidia wewe mwanaume kuweza kutanua mishipa yako na kusaidia movement ya damu uzuri katika uume wako na kukufanya wewe uweze kusimamisha uzuri kwa muda mrefu na kukufanya wewe uweze kurejea tendo la ndoa. Lakini aina ya saba ya chakula ni hakikisha unatumia korosho au karanga. Katika korosho na karanga kuna madini muhimu ya magnesium pamoja na zinc ambayo haya yanasaidia uzalishwaji wa hormones wa kiume, yani testosterone, na kusaidia wewe mwanaume kuweza kusimamisha uume wako uzuri, kurejea tendo la ndoa, kuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa na kufanya wewe uweze kurejea tendo zaidi ya mara moja. Mwanaume, tumia karanga kadri uwezavyo, zitakusaidia sana. Share video hii kwa wanaume wengi zaidi ili tuweze kupiga vita tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na kwa ushauri na matibabu, wasiliana na mimi kwa nambari zilizopo katika bio niweze kusaidia kuondokana na changamoto yako. Karibu.